Wagwan wagwan, Parroty Vunulu Wasapa aka Mr Papa Galo. So cheki, nimetulia hivi mtaani manze na medi, niko zangu zangu na bonga na saja kidogo kidogo pale YouTube naona Mr Seed ameupload doba inaitwa Kanairo. Funny thing, wameupload ngoma na bado hawajatoa hata sauti yangu na hawajanipea hata credit, na ameweka wasanii wengine hapo ndani. Na Jegede sasa yako Mayolo. In fact, Jegede nita make sure nitatumia nguvu yangu yote kutumia Donald Trump, the president of the United States, nimwambia kudeport urudi Kenya.
Wimbo wenyewe nilianza kuitease 6 days before. So sijui mbona wakuja waseme after nimeshafanya release then wakuja waseme.
Hii ngoma ikianza kutengenezwa from scratch, ni mimi na Jegede tulianza kutengeneza hii ngoma from scratch.
Acha nikuulize kitu bro, eh?
Mkatoa verse yangu, ukatoa verse ya Dichoko, ukatoa mabasi ya Masagara, but idea yangu ya chorus na sauti yangu voicing bado iko hapo. Mbona usinikanje?
Kwanza nataka tuelewane, anapigana na the wrong person.
Jegede aliniambia tupatane na Mr. C tukae chini tujue atanichekesha kichele na kaaje na je nitaridhika nayo kichele.
Ah.
Yeah.
Okay. Je, Mr. Seed uko tayari kufanya hivyo, kumshikisha kitu angalau mambo yaishe vizuri?
Karibu ndani ya Mseto EA. Hapa ndo home, hapa ndo tunalipua bomb.
Piga tick, maana mseto ni yetu. Keep it locked.
Tuko na Mr. Seed kwenye laini ya simu. Mambo vipi Mr. Seed?
Poa sana mzazi.
Uko aje?
Ofisi uko aje?
Hapa mimi niko sawa kabisa.
Niambie mazuri.
Kila kitu shwari, ni kazi yako ndio inakuwa gumzo hapa. Tell us about this song ambayo umeifanya.
Hiyo ndio I think my first major project, my first main project ya hii mwaka ndio nimeanza nayo. Fanya project hii ndio sasa ndio nimerudi sasa na Kanairo featuring Trio Mio, Jegede na Only One Delo.
Okay, so baada ya hii ngoma kutoka, kumekuwa na gumzo especially kutoka kwa mtu kama Parroty ambaye pia amejitokeza akasema kwamba hii ngoma inamhusu, ni kwamba ni ngoma yake. Unalizungumziaje hilo kwanza?
Hiyo kitu pia mimi ilinipata by surprise and then si understand mbona akuja aseme kitu kama hiyo, na nilianza kutease wimbo 6 days before release. Umeelewa?
Aha.
Before ni upload, before to fanye official release na nini. Wimbo wenyewe nilianza kuitease 6 days before, immediately after ile award, wakumbuka tukipatana kwenye East Africa Award, ya?
Ndio.
Yeah. Sasa after the next day sasa ndio nikaanza ku tease wimbo, na all through wamekuwa tu wakiona, kwa sababu ni venye the first video niliweka ikago viral, so wamekuwa wakiona. So sijui mbona wakuja waseme after nimeshafanya release then wakuja waseme, na si peke yake. Unajua tena nimepata wasanii wengine upcoming hata siwajui, hata sijaisikia mtu pia yeye sijui ati wimbo yake inaitwa Kanairo, anasema sijui nimemuibia.
Okay.
So inakuwa ni kama ni trend, unaelewa?
Okay, niko na Parroty hapa, sijui kwamba labda ungependa kumsikia, labda atasemaje. Parroty, sijui kama unanisikiza.
Wagwan wagwan, nakupata mzazi.
Unanisikia?
Nakupata.
Nafikiri umesikia alichokisema Mr. Seed, eh?
Okay, sija nimesikia part kidogo.
Okay, anasema kwamba hii ngoma ni ya kwake na kuna watu wengi sana ambao wamejitokeza wakisema bado ngoma ni yao.
Watu kama kina nani juu sielewi. Unajua sasa mimi naweza kuambia hivi mzazi.
Ndio.
Hii ngoma ikianza kutengenezwa from scratch, ni mimi na Jegede tulianza kutengeneza hii ngoma from scratch. Yeye alikuwa anaunda beat hapo, mimi na Medi na idea. Yeye akaweka hiyo part ya tafuta bibi lakini sika Nairobi, mimi najibu yeye sio ka Nairobi. Yaani hiyo ndio style yangu, style yangu inakuanga kuchant. So kitu ilifanya nika unajua sikuwa rada ya TikTok for a while, and then siku nimekuwa TikTok niko na ala, hii ngoma si ni ngoma tushairecord 2022. Kitu nikafanya nikapigia Jegede immediately kwanza simu. Jegede hakunishikia simu. Unajua Jegede ako majuu. So nikajiambia since ashiki simu inakaa ni kitu yenye imepangwa chini ya maji. Like idea nimekuwa nikicreate kama alikuwa ameandika amefanya ngoma na ameamua kupatia Mr. Seed, the only thing niko na expect kwake angetoa mpaka chorus zangu, sauti zangu nizisisikie.
Kwa hivyo sauti zako ziko hapo.
Idea yangu Sauti yangu iko hapo, na hadi ukisikia hadi the idea of the song, vile mimi huandika ngoma zangu unaweza tell.
Okay.
Even if you write.
Sijui Seed yuko hapa. Sijui Seed unasemaje kuhusiana na hilo? Sauti za Parroty zinasikika katika huu wimbo.
Acha nikuulize kitu bro, eh? Nikianza kutease wimbo, actually nilianza na because sikuwa nimesema nani nani amefanya chorus, okay?
Yeah.
So one of zangu, one of the questions nilikuwa nauliza ni nilikuwa naeka watu wa guess waweze kusema nani amefanya hii chorus according to the fans na nini na nini.
Haukujua. Yeah.
Hata Jegede mwenyewe hakuna mtu yote alikuwa anamtaja. Watu walikuwa kwanza walikuwa wanataja Naiboy na Arrow Boy.
Yeah.
Yes. Then mimi kusema ukweli, Jegede venye mimi nilifika, kuna story nilisikia ulisema, sijui nilienda nikalipa Jegede, sijui tukakaa chini nikasema apewe
So after niliweka video kwa YouTube, after niliweka ile video TikTok, Jegede alirudi akanipigia sasa after nimeweka video.
Kwambia mimi sikuwa na any idea ya kitu yote ulikuwa unasema kweli.
Ndio na tulia nikushow, after nimeweka video Jegede akanipigia simu, tukaongea, nikamwambia, "Buda, mimi naona doba usha release pale YouTube na ni doba tuli create tumemedi na wewe. Ni aje umeamua kupatia Mr Seed?" Do you know alinijibu aje? Mr Seed alikuja studio akasikia ngoma akalike na akaniambia, "Ni aje hii ngoma imelala sana, kama hakuna msanii anachangamkia so nipatie ngoma." Akasema ulisimamia, ulisema utakuwa executive producer, that is utalipia session ya hiyo ngoma na and then utasimamia video, then we upload, then yeye abaki ana upload kwa stream. Hiyo ndio ilikuwa feedback yake alinipatia. Then mimi nikamuuliza, "Okay, sawa Jegede, kama ulikubali kupatia Mr Seed ngoma, mkatoa verse yangu, ukatoa verse ya Dichoko, ukatoa verse ya Masagara, but idea yangu ya chorus na sauti yangu voicing bado iko hapo, mbona usinikanje vile Mr Seed amekukanja?" Nikamuuliza, ulimlipa how much? Hakutaka kuniambia story ya do.
Okay.
Haya, sasa nataka
Then akaniambia after mmeagree hivyo mkaamua kwenda kufanya mastering kwa Teddy B.
Okay, sijui Mr. Seed, sijui unasemaje kuhusiana na hilo.
Kwanza nataka tuelewane, anapigana na the wrong person. Mtu anafaa kukuwa questionable hapa ni Jegede because hao ndio wako na relationship. Okay, kama basi nililipana, for me ilikuwa business na Jegede ndiye alinipea, alisema idea ni yake. Mimi nilikuja nikaweka verse yangu noma na nikasimamia hizo zote. Kumbuka ngoma imerekodiwa kitambo toka 2023, sasa ni 2 years ama 3 years, ndio mzazi?
Actually si 2023, Mr. Seed, ni 2022. Hata nikukumbusha ni 2022.
20 2022.
Time nilirecord ni 2022. Kama wewe ulirecord 2023, hiyo ni after mimi nilikuja nikarecord.
Haya, sikatai basi.
Unajua mimi nimerecord ngoma mingi pale kwa Jegede.
So
So hata hii ngoma ni one of the songs nilikuwa nimerecord hapo, na ni zile ile tu ipako, hata wewe niko sure na maproject mingi ziko kwa maproducer na haunanga ile mbio ya kutoa. So unajua mi ukae chini ukamsikie, na niaje hii doba manze, hii doba nilikuwa nimerecreate na nishatolewa ndani. Sina shida kitoa verse yangu. Kama hata verse yangu alifeel labda iko chini au something na kubambika na angefaa kitu right aniambie, "Niaje Parroty, mi nimesikia hii verse, kuna vile iko chini, wacha nipatie mse mwingine, lakini kama pia iko chini, toa pia chorus yangu, wacha mse mwingine amedi na chorus kivyake vile anaweza create kivyake from scratch."
Okay. Mr. Seed, ni kweli kwamba ulikanja, yani ulitoa ulilipa, ulipenda ngoma ukalipia na ukaimiliki?
Mimi unajua tuko kwa biashara mzazi, kweli.
Ndio kweli.
Ni kama uende upate songwriter, mostly wanakujana na wimbo zenye wameandika, sawa?
Ndio.
Sikia ikikufurahisha, sawa, unaamua kama utainvest ama utainvest, alright?
Ndio.
Tulikuwa na agreement na Jegede, of which mimi my understanding, mi najua the idea ya chorus ni ya Jegede. Mi story zingine zote nakuja kusikia after wimbo imetoka.
Okay.
Nililipa wherever kitu nililipa, nimesimamia video, nimesimamia like everything.
Okay. Sasa mimi nitakuuliza kitu kimoja, Seed. Kwa sababu wewe ni mkali. Parroty tokea aanze na mkubali ni msanii mmoja mkali sana. Nyote ni wasanii wakali. Mbona msifanye nyinyi wawili collab yenu? Don't you think it's something that is going to work kwa sababu nyote ni wawili ni wakali?
Hebu kwanza nimuulize yeye plan yake ilikuwa gani? Sasa unajua story imekuwa mambo refu, lakini ngoma iko hapo nje, so yeye kwanza anataka tusort aje hii mambo kwanza.
Okay, labda Parroty, hii kwanza ungependa uisort vipi hii issue?
Okay, mimi nilikuwa, first of all, nilikuwa nataka ku strike ngoma, but nimeongea na watu wengine, mtu kama Clemo ni msee namsikiza sana juu ni mentor. Akaniambia, "Parroty, ku strike ngoma isaidii. Kitu mnafaa mfanye, mpatane, mkutane." Na the good thing kusema kweli about team ya Mr Seed wali reach out. Wakaniambia, "Ni aje Parroty, tupatane tuongee tujue ABCD."
Okay.
Jegede ali reach out jana akasema, "Hey, tupatane tukutane tuongee ABCD." Na Jegede akasema kuna vile alikuwa amepanga, ataongea na Mr Seed aone ni nini anaweza nipatia kati yangu, cause mimi nafeel hiyo ni intellectual property.
Okay. Okay.
Hii ni shamba, yani hii ni shamba yenye msee umebuy alafu kidogo msee akakuja akakuonyesha John kama hujui kutumia hii shamba. So mi nasema kwa intellectual property wakinifinya kitu kidogo, mi sina shida mzazi.
Kama ngapi hivi?
At the end of the day mi ni msee na respect Mr Seed cause ni msee amekuwa kwa scene anafanya shughuli yake vipoa. The only thing tu nilikuwa na feel disrespected ni craft yangu yenye nimeka jasho yangu, ni kama nilifeel msee amekuja kucheka naye.
Yeah.
So kuna Jegede aliniambia tupatane na Mr Seed tukae chini tujue atanichekesha kichele na kaaje na je nitaridhika nayo kichele.
Okay. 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 Ah.
Yeah.
Okay. Je, Mr. Seed uko tayari kufanya hivyo, kumshikisha kitu angalau mambo yaishe vizuri?
Mimi sina noma, unajua pia mimi ni msanii, pia mimi nikisikia ni kama idea yangu ile kwa mahali mtu akachukua, lazima pia mimi na respect any artist mwenye anafanya, ana put in work. So kama hivyo ndio itamsatisfy na itafanya kila kitu iko straight. Mimi niko easy bro.
I'm happy to hear that. Na ningependa basi naona kama mbonyi wawili pia mkifanya kazi ya pamoja inaweza kuwa kitu moja moto sana. What do you think about that, Mr. Seed?
Sana, mi nakuanga open kwa collaborations, Parroty ni mnoma. Mi na kwanza hata nishaimtafuta aniwekee verse, muulize.
We Parroty, ulitafutwa uweke verse. What happened?
Manzee jo, kusema kweli hata mimi naweza taka tufanye sana doba na ni kweli alikuwa amenitumia project fulani tufanye na niko ready manzee kuingia kazi tufanye.
Bas.
Unajua at the end of the day industry ni yetu.
Ni yetu bro.
Yeah, na wasee wakiona tunaongea ni juu tuna shape culture ikuwe ina benefit all the parties.
That's true. That's true.
Unaona, so mi niko ready ku open. Mi hata sikuwa na mbamba, niliongea juu nilifeel tu yani disrespected na mtu nilikuwa na try ku reach out, nikaona ni kama ameenda majuu. So mi kwangu nilichukulia ulifanya hivyo juu ulijua unaenda majuu, sisinge kupata rahisi.
Aha. It's good kwamba mmefikia makubaliano. I'm happy that mtapatana. I hope mtameet very soon na Mr. Seed, right? Right?
Yeah, mi niko open kupatana very soon. Actually ilikuwa tupatane hata jana, ni vile tu jana kuna ka engagement ilinishika mahali.
Please pataneni ili muweze kumaliza hii story na pia muweze kupanga collaboration. I'll be so happy to see you guys together doing a hit song that is going to shake the entire region.
Hapo saa mzazi.
Asante sana Parroty kwa kuweza kuongea nasi kupitia kwenye Radio Citizen Live kupitia kwenye Mambo Mseto.
Shukran, shukran mzazi.
Shukran sana. Asante pia Mr. Seed, thank you very much kwa muda wako.
Yeah.
Asante pia kwa kuweza kusimama na art na kuhakikisha kwamba pia una protect art yako na pia ya msanii mwingine.
Kazi bro, nashukuru.
Thank you very much. That's the banger. Nenda kaisikilize ngoma mpya moto sana, imefanywa na wasanii wakali. Ndani yupo Mr. Seed, Jegede pamoja na Trio Mio. Is a song to listen to. Kwa hivyo make sure kwamba unazama pale kwenda kusikiliza. Maoni yenu mnasemaje? Don Tawamo, umesemaje kuhusiana na hilo?
Mr. Seed nimempa heshima yake kwanza kwa kutambua that hii ni biashara. Ameiongelea kibiashara kabisa na akasema alilipa kazi. Kwa hivyo hana ubaya hata kidogo, alilipa kazi ndio akaachilia kazi. So nimeheshimu sana kutambua kwanza hii ni biashara.
Wisdom?
Mi nadhani nimefurahi sana, hata ni let me just echo chenye Don amesema. Mr. Seed amehandle very maturely. Na pia kitu ya muhimu ni kwamba Mr. Seed hajaonekana mwenye kuweka kiburi kama vile wasanii wengine. Saa zingine tunapatanga mtu anaweka kiburi kwa mwenzake. Ameonyesha kwamba anaheshimu Parroty, hajasema hamjui. Unajua kuna vile watu hupigiwa simu, mtu anasema kutoka wapi huyo?
Sema haya sasa
Amesema anamjua na pia mzazi, by the way, huo unapewa heshima sana kwa industry. Nimefurahi kuona ile angle umemalizia the conversation with, like unawaambia wafanye kazi pamoja na wamekubaliana kwamba watafanya kazi pamoja. Kwa hivyo I think hapo hakuna mavurutano, ni wasanii wawili ambao wanaelewa chenye wanafanya, ni misunderstanding, I guess.
Misunderstanding imetokea. Kwa hivyo wewe kama unapenda mziki mzuri, support kazi za hao wasanii ambao unazungumzia. Mr Seed ndio hiyo ngoma yake, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukaweza kuicheki. Amefanya na Trio Mio Jegede. Na unajua Jegede huwa bahatishi. Ni hatari.
Na pia tumesahau kutaja kwenye hiyo track, verse ya mwisho ni the only one Delo.
Yeah. The only one Delo. Why are we forgetting the only one?
Yes. The only one Delo.
And he's the only one Delo. Thank you very much, msikilizaji.
Ni the only one.